Haleluya, shalom shalom, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo lipitayo majina yote. Ni mimi mtumishi wa Mungu Nabii JB Madai wa ile huduma ya Healing Ministry in the World. Leo tena nataka nikufundishe kwa habari ya ndoto moja ya ajabu sana. Ndoto hii mtu anaota ndoto, anaota anaona njia, yaani kwenye ndoto anaonyeshwa njia, aidha anatembea anatembea anaona njia, yaani kuna mahali anaenda lakini kuna njia ndefu sana haina mwisho, kama unavyoona hiyo njia hapo. Najaribu kuonyesha hiyo njia, kameramani wangu utanionyesha vizuri. Unaona hiyo njia inavyoonyesha, mtu anaota ndoto anaona njia, yaani anatembea anaenda safarini, lakini kuna njia mbele yake. Hii njia huenda haina mwisho, haoni mwisho wake, lakini kuna njia. Hiyo ndoto inamaanisha nini? Nisikilize sasa. Ndoto hiyo kwanza, moja, lazima uchunguze vitu viwili, kwamba hiyo njia ulikuwa unatembea unaenda wapi? Je, huko ulikokuwa unaenda unapajua au pajue? Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, lazima uzingatie kwamba je, hii njia, hiyo njia ilikuwa imenyoka au ilikuwa imepindapinda? Unapoota ndoto unatembea na hiyo njia imenyoka sana, ni ndefu, maanake unaashiria hiyo ndoto inamaanisha hivi. Hiyo ndoto inamaanisha kwamba katika maisha yako kuna njia unayoenda, lakini hiyo njia ni sahihi. Kuna jambo ambalo unalifanya, lakini hilo jambo ni sahihi, maana yake endelea kulifanya. Lakini mtu mwingine anaota ndoto anasafiri, kuna njia mbele yake, kile njia imekunja kunja. Hapo unaonyeshwa kabisa njia yako kwamba ni mbaya, hicho kitu unachokifanya ni kibaya, mbele yake kina madhara. Ndio maana Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mithali kwamba iko njia ionekanayo kwa mwanadamu kwamba kwa macho ya mwanadamu kwamba ni sawa, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa unapoota ndoto unaona njia imekatakata kona, maanake mwisho hiyo njia ni mauti, mwisho hiyo njia kuna kitu kibaya, mwisho hiyo njia, mwisho hicho unachokifanya matokeo yake yatakuwa ni mabaya. Maanake acha, chunguza, uangalie, uache, na kama uelewe, anza kumwomba Mungu. Unajua ndoto ni fumbo, watu wengi hawaelewi. Sio kila mtu anaweza katafsiri ndoto. Ukiangalia kwenye ama Facebook, kwenye mitandao ya kijamii kuna tafsiri wa ndoto wengi sana, lakini mara nyingi ndoto zinavyotafsiriwa sivyo ambavyo zilivyo. Lazima utafute mtu mwenye karama ya ndoto apate kukufundisha kwa habari hiyo ndoto. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi mtumishi wa Mungu, nakukaribisha tena. Tia komenti yako hapo, zungumza kile ambacho umekielewa, lakini pia unaweza kuuliza swali. Shinda kuuliza swali, pia una ndoto yako iandike hapo chini, tutakusaidia. Kuna watu wengi mnaniona inbox, naona ndoto mnaandika, lakini mnaniandikia inbox. Unapoandika inbox, maanake mtu mwingine ajifunze. Lengo la kuleta ndoto hizi mbele za watu, maanake unapotaja ndoto yako utaje kwenye, andika hapo chini ili kila mmoja apate kuisoma, na ninapotafsiri ndoto hiyo mwingine pia apate msaada. Watu wengi mnaniona inbox, sio vibaya, lakini ni vizuri mkaandika hapo ili tupate kuchangia wote. Mungu wa mbinguni awabariki sana, tuko pamoja. Amen.